Yaani hiyo mvua ndio yenyewe she. Hiyo tunataka tukaloe. Yaani dua yangu pia hiyo mvua iendelee mpaka Jumamosi tukaloe pale upepo. Kama siara, wewe ushakucheza kwenye mvua wewe? Ushakupata feeling ya kucheza kwenye mvua? Sasa wacheza kwenye mvua afu uko beach.
Na nguo za beach.
Hivyo wewe Jadu wewe, wacheza mvua na wacheza muziki uko beach na kuna mvua.
Hana di mbili.
Raha iliyoje wewe, di zako ni moja. Ungepata mbili ungeelewa. Karibu ndugu yangu. Utaratibu wa waandishi, kwanza uvae kibichi bichi namba moja. Mwandishi wewe na shati lako hilo huwezi kuingia. Hilo haliruhusiwi. Piga kodi fulani za beach. Kama una kodi hizi piga hata kisinglendi fulani hivi.
Kivesti.
Kivesti fulani hivi kichomekee na kipensi safi.
Hata jezi hatutaki.
Kutakuwa kuna utambulisho maalum wa waandishi wote ambao wataingia mle ndani. Na nyinyi ndugu zangu waandishi niwaambie tu, nilikuwa nimelihifadhi tuongee wenyewe umeliuliza. Tunakwenda kwenye uzinduzi wa tawi la vijana. Na nyinyi asilimia kubwa hapa ni vijana. Kwa hiyo tutawaruhusu kurekodi matukio yenu muda fulani, mkurugenzi wa wanachama akituongoza. Muda unaofuatia mtabidi mzime kamera zenu tuenjoy pamoja. Maana sasa sema kwenye uzinduzi muda wote mwenyekiti kama alipita hapa.
What happened in Paris?
Tunakuja pale tutawaambia sasa ni muda wa kuzindua, tunazindua tawi, tunapeana nini, mnaripoti, watu wanakula nyama choma, wanaenjoy. Baada ya pale na nyie mnazima vifaa vyenu, tunakula raha kwa pamoja. Swali la mwisho. Yako mengi. Karibu.
Kwanza nianze kuwapongeza.
Hivi kikaa hivi napendeza au niweke kabisa?
Weka kabisa.
Hivyo hivyo hivyo.
Nishushe kabisa. Sasa sioni.
Kwanza niwapongeze kwanza jinsi ambavyo mmeingia hapa, kama mmoja alikuwa anajiuliza wataka kufanya kitu gani. Kitu ambacho mnaenda kukifanya ni kitu ambacho mtu yote ambaye anajaribu kuona mbali atakuona kwamba kuna vijana Yanga wataka kufanya kitu. Kwanza nilikuwa na gap kubwa la watu ambao labda wako Dar es Salaam, jinsi ya kushiriki kwa wanachama wa klabu kama Yanga na vitu kama hivyo. Nadhani hiyo ni ya kupongeza. Lakini kitu kingine ambacho nataka kujua, umesema kuanzia miaka 20 mpaka 35. Kiutaratibu unajua kijana anaanzia ni miaka 18 kisheria anaruhusiwa kufanya chochote. Hamuoni kama amejifunga hapo, kwa sababu pia nao watakiwa waingie humu ndani kama wanachama?
Miaka 18 mpaka 20, hiyo miaka miwili hiyo. Hiyo miaka miwili hiyo Dr. Magaye anasemaga ndio ukihitajika, acha kwanza wakue. 18 hapa nafikiri ndo katoka toka shule hapa. Acha kwanza akue, kama ndio yuko form 6 kama nini na nini, azunguke zunguke na vyeti na bahasha za kaki, apate experience ya maisha.
Wengine wako form 6 sijui. Apate ada.
Akifika 20 tukimwambia njoo anaelewa. Kwa hiyo sisi 18, 19 tafadhali endelea kujitafuta. Ikifika 20 ukishaijua dunia na pembe zake, tutakukaribisha kwenye Young Z.
Kwa mbili mbili
Kwa hiyo sisi tumechukua 20 mpaka 35. Kwa sababu hata 35 kwenda 40, kuna watu wanasema miaka hii pia ni vijana. Tukawaambia hapana.
mshautumia ujana wenu.
Hapa tayari ushautumia ujana wako, unaelekea utu uzima. Kwa hiyo 20 35 ndio age ambayo tumeelimika. Na tulichagua age hii kwa maalum kwa sababu ukienda kwenye mfumo wetu wa wanachama, huu ndio umri ambao vijana wengi walikuwa wajiandikisha kwenye hii club. 35 kwenda juu wako hivi. 35 kushuka chini hawapo. Wapo asilimia chache kweli kweli. Kwa hiyo tuka focus na eneo ambalo lina vijana wengi tuwaongeze kwenye club. Na umeona ndani ya wiki tatu wanachama 500. Maana yake tukiendelea tukitanua hili tawi tutakuwa na wanachama wengi zaidi wa umri huo ambao watakuja kuisupport club yao Young Africans.
Kwa mbili mbili
Swali lingine?
Taja majina ya wanamuziki ambao watakaoshiriki ambao na wao ni wanachama.
Yeah.
Je, vipi kuhusu swala la wachezaji? Hawawezi kushiriki pamoja nasi kwa kuwa na wao pia ni vijana.
Wachezaji Jumamosi, unaona nakwambia patakuwa pana mechi moja hapa ya mazoezi. Kwa hiyo tutaangalia. Lakini wachezaji wengi naona kama hawabaki baki na shughuli zao tu. Waendelee na mambo yao ya mpira huko.
wao watatuburudisha uwanjani.
Ila sana na wasiwasi na Gamondi. Unaona anaweza kashangaa ameibuka pale upepo.
Vile kijana yule. Gamondi kijana.
Anaweza kaibuka bana, wachezaji waendelee na shughuli zao nani Avic wachezaji kamera ilikuwa wapi hizi hapa? Jamani bakini Avic. Upepo hatuwataki. Bakini Avic, pigeni boli. Upepo huku tuko wenyewe. Swali lingine? Kwanza swali la mwisho wapi? Karibu. Au mengine Kuna matawi mengine tutaalika wawakilishi wao, kwa sababu lengo la uzinduzi pia huu kufanya kuwa mkubwa, tunataka pia matawi mengine yaone ya Yanga kwamba kuwa na tawi haimaanishi tu kuwa na ofisi yenye daftari. Tawi lile likawa na shughuli mbalimbali za tawi kama tawi na ukavutia watu wengi kuja kujua. Kwa hiyo kuna matawi tutayaalika kwa ajili ya kuja na wao kujifunza, kupata uzoefu, wakienda kwenye matawi yao waende wakafanya sherehe nzuri kwa ajili ya kuitangaza zaidi klabu yao ya Yanga. Kwa hiyo matawi mengine tutayaalika. Kuna matawi tutapiki baadhi ya wawakilishi watakuja kwa ajili ya uzinduzi, lakini umri utazingatiwa. Kuna matawi mengine hapa, kwa sababu mwalike mzee Shabani Uda, taalika msaidizi wake. Swali la mwisho.
Mwenyekiti, kuna swali limetumwa.
Karibu.
Na wazee wanapenda sana kutumia shughuli za vijana. Sasa wazee wanafikia getini pale Upepo Garden. Tunafanya
Shekhe, huu utaratibu wa kawaida kabisa. Kama umri wako umezidi 35, umri wako ni chini ya miaka 20, tafadhali usije Upepo. Labda umealikwa kundi maalum, lakini hujaalikwa uje pale we mtu mzima, hata kama unataka kulipa kadi ya wanachama kwa 100,000 hutaingia. Hautaingia kabisa. Tunataka vijana waje wa enjoy siku yao, waje wafurahi kwenye uzinduzi wa tawi lao. Basi Kama kuna mzee ana hamu ya bichi, fukwe ziko nyingi.
Fukwe ziko nyingi.
Kama kuna mzee ana hamu na maji, amwambie mkeo amtengenezee beseni adumbukie. Usije Upepo. Tafadhali usije Upepo Beach Garden kama umri wako ni zaidi ya miaka 30. Yaani huo umealikwa. Bwana we mzee wetu nakuomba uje.
Hatutaki mahusia.
Sababu tulikuwa pia na mjadala mzito hapa na rais wa klabu Engineer Hersi Said, umri wake umevuka, tunataka awe mgeni pale. Tukawa tunaangalia katiba yetu ya Young Z, tunaalika watu wazima wangapi? Sababu nayo katiba inaeleza kabisa watu wa kuwaalika kwenye katiba yetu ya tawi. Kwa hiyo msishangae naye msimuone kwa sababu katiba imempitia.
Hatutaki mahusia kule. Sababu vijana
Sasa ukaalika wazee wakaanza kutupa usia namna gani ya kutumia hela zetu, hatutaki. Tunataka tuenjoy wenyewe. Tuje pale tuenjoy, to have fun, tufahamiane, tujenge connection na watu waendelee. Nimekwambia kuna makundi maalum tayarika. Katika hayo makundi, makundi ambayo vijana watakwenda kunufaika nayo. Tutaalika directors kwenye mataasisi mbalimbali, ma CEO kwenye mataasisi mbalimbali ambao tutawaalika pale. Kwa hiyo kama kuna kijana ameshapiga zake skuli, anajitafuta, hana connection, Upepo ndio sehemu pekee ya wewe mwanachama Young Z kupata connection. Tutakutana na wakurugenzi wa mataasisi mbalimbali. Ile sehemu ya kuzungumza ndio faida za kuwa kwenye tawi hili sasa. Unampata mkurugenzi pale kwa masaa 4 5, kapiga pensi kama wewe, mnazungumza. Bwana, nimetoka zangu Mbeya hapo. Nipiga hivi na hivi hivi na hivi, nilikuwa nataka kukutana na wewe, nimekutana nawe, unazungumza pale. Kwa hiyo ni faida ya kijana kuwa kwenye tawi. Tutaalika hao watu niliowaambia watakuwepo siku hiyo pale. Na ni watu wanataka ubalozi wa maji watakuwepo pia pale GSM Water. Unaweza kuzungumza, unachukua ubalozi pale pale na wewe. Nafikiri maswali nimejibu vizuri eh? Basi niwatakie kila la heri ndugu zangu waandishi wa habari, na niwakaribishe Upepo Beach Garden siku ya Jumamosi. Tulitazama maeneo gani mpaka tukaenda kufanya uzinduzi Upepo. Hili ni tawi la vijana. Na ujana, kauli mbiu yetu inasema ujana hautaki stress, hakuna kubanwabanwa. Huwezi ukaweka vijana ukumbini, umekaa mbele unaongea unawahutubia, watakaa nusu saa tu wataondoka.
Sio semina hiyo wala washa.
Hii sio semina wala washa. Hii ni tukio la watu kuja kukaa kupata burudani. Ndio maana sisi tunasisitiza sana kwenye burudani. Kwa hiyo tumeenda eneo ambalo watu watajiachia na watapata burudani. Ndio maana tukasema siku hiyo ni mwendo wa vindege tu. Hakuna mambo tena sijui acha watu waje wapate raha. Kwa hiyo eneo la raha. Tulikuwa na plani ya kuwa na yachi, lakini tumeangalia yachi, idadi ya watu ambao wataingia na watakaobaki nje ni wengi kweli kweli. Wanachama 500 ni wengi kweli kweli. Kwa hiyo tutakuwa tuko lile eneo pale, tutaenjoy maeneo ya pale na tutafanya shughuli zote zinazofanyika watu wakiwa beach, zote zitafanyika pale. Swali lingine.